Kutoka visiwani Zanzibar, hapa nakupa fursa ya kumsikia Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akielezea kwa kina kazi anayoifanya kama mwenyekiti mwenza wa Tume ya Ufuatiliaji wa Maazimio ya Mkutano wa Kimataifa wa Watu na Maendeleo ICPD 25. Haya amezungumza visiwani Zanzibar kwenye mkutano ambao mgeni rasmi wake alikuwa ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi.
Mwaka 1994 mjini Cairo kulifanyika mkutano wa kimataifa kuhusu watu na maendeleo, International Conference on Population and Development. Nimekuwa na ile ICPD. Mkutano wa kwanza ulifanyika Cairo mwaka 94. Miaka 25 baadaye, mwaka 2019 ukafanyika mkutano mwingine Nairobi. Ndio pale unapata inaitwa ICPD 25. Naomba kwanza twende pole pole muelewe. Sasa mkutano wa Cairo ulikuwa na maazimio mbalimbali yaliyowekwa. Lakini pale Cairo walitengeneza kitu kinaitwa mpango wa utekelezaji, Program of Action. Kwa hiyo walipokutana Nairobi mwaka 2019 wakajadili, wakafanya tathmini ya utekelezaji wa maazimio katika miaka 25. Na mkutano wa Nairobi ulikuwa mkubwa, walihudhuria watu 8,000. Kama mtasoma vizuri mtakuja kusoma hii report. Watu 8,000. Kulikuwa na serikali zimewasilishwa. Kulikuwa na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, kulikuwa na vyama mbalimbali, yani makundi mbalimbali ya watu, watu 8,000. Kila watu wakikaa sehemu yao wakizungumza. Sasa katika ule mkutano wa Nairobi kukatokea pale ahadi zipatazo 1300. Kwa sababu kila kundi linaweka ahadi ya mambo itakayoyafanya yanayohusu watu na maendeleo kwa yanavyowahusu wao kwenye kundi lao. Lakini yakatokea mambo 12 ndio yakaonekana kwamba ndio makubwa. 12 global commitments. 12 global commitments. I think we need to make a list of the 12 global commitments.
Yeah, there is a list, yeah.
Yeah?
And there's also a section on Tanzania.
No, I think we need to simplify. And I think simplify, just make a list of the 12 global commitments. Page 14, eh? Page 14 na 12. Naweza kusema kama vile maazimio 12. Hayo ndio makubwa sasa. Walioahidi kwamba haya ndio tufanye. Kwa hiyo lakini pale Nairobi walipokutana wakakubaliana kwamba sasa tusifanye kama tulivyofanya Cairo, tuwe na mkakati wa ufuatiliaji, na wakaamua kwamba iundwe commission ya kufuatilia. Na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusu na idadi ya watu ndio ambao ni waandaaji wa ule mkutano, ndio wameachiwa hilo jukumu la kuunda hiyo commission. Huyu mama Natalia Kanem, Dr. Natalia Kanem, aliwahi kuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa shirika hilo la UNFPA hapa nchini hapa. Alipotoka hapa, alipokwenda akahamishwa New York, akawa naibu yule aliyekuwepo mkubwa wake akafariki. Mama huyu akateuliwa kuwa sasa ndio mkurugenzi mtendaji wa UNFPA.
UNFPA huyu sasa ndio akaunda hiyo commission. Commission hiyo ina viongozi wawili wenye viti wenza, mimi na Mheshimiwa Michaëlle Jean aliyekuwa Governor General wa Canada na pia alikuwa ndio katibu mkuu wa chama cha nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa. Lakini tuna makamishna 27, mlipiga picha zao hapa. Wamefika nadhani 21, lakini wengine hawakuweza kuja. Mama huyu ametupatia sisi muda wa miaka hii mitatu tufanye kazi ya kufuatilia utekelezaji wa ile program of action iliyokubaliwa Cairo, lakini hasa hasa yale mambo 12 yaliyoamuliwa Nairobi, ambayo yakitekelezwa hayo ndiyo yanatekeleza ile program of action. Kwa hiyo na katika maelekezo yake ni kwamba kila mwaka tukimaliza tutoe taarifa ya yale tuliyoyaona katika mwaka huo. Tumetoa taarifa yetu mwaka wa jana, no exception, no exclusion. Hii sasa ya mwaka huu ndio taarifa yetu ya pili, ndio hii Sexual and Reproductive Justice as the vehicle to deliver the Nairobi Summit commitments. Mwaka sasa hivi tunaanza tena matayarisho ya mwaka wetu wa tatu. Ili tutoe taarifa yetu ya mwisho, tutakuwa tumemaliza jukumu hilo. Kwa kwanza ndio kazi ya hii commission. Lakini katika jumla ya yote ya msingi katika kazi ambayo tumeifanya, tunajaribu kufanya mambo makubwa matatu. Tunafanya tathmini. Kunatakiwa tusiwe na vifo vinavyozuilika vya kina mama kwa matatizo ya ujauzito. Zero maternal, avoidable maternal death. Maana huwezi kuzuia kabisa vifo, lakini vile vinavyozuilika tuhakikishe kwamba havitokei ifikapo mwaka 2030. La pili, mahitaji kwa ajili ya kupanga uzazi yaweze kupatikana. Zero needs, unmet needs of family planning. Yani mahitaji yale ya kwa ajili ya kupanga uzazi ya ifikapo mwaka 2030 kwa kweli tuweze kumaliza. Na la tatu, ukatili wa kijinsia na vitendo vyenye madhara kwa wanawake na wasichana nayo ifike sifuri. Hayo ndio maazimio ya Nairobi hayo. Yaani katika yale 12 yanazungukia mambo hayo matatu hayo. Hata ukiyasoma utaona yanakwenda, lakini yanazungukia kwenye hayo. Sasa sisi ndio tumeendelea kufanya tathmini, tumetoa taarifa yetu humu ndani, na katika taarifa hii utaona kuna baadhi ya taarifa imetolewa kwa nchi, iko ya Jordan, iko ya Tanzania, iko ya nchi gani, ya nchi gani, ya nchi gani, tathmini ambayo imefanywa na wataalamu wetu. Kwa hiyo kwa kweli ndio kazi ambayo tumeifanya. Sasa jana tulipogawanika kwenye makundi hapa ya makamishina wamegawanyika kwenye makundi mbalimbali, tumekwenda kwa ajili ya kuangalia hapa Zanzibar utekelezaji wa yale maazimio 12 yale ya Nairobi.
Na katika ule mkutano wa 2019 wa Nairobi, serikali ya Muungano na serikali ya Zanzibar walipeleka ujumbe mmoja, na aliyeongoza ujumbe ule alikuwa Hamad Rashid Mohamed, aliyekuwa waziri wa afya wa Zanzibar. Kule upande ule akashiriki Dr. Dorothy Gwajima na wataalamu wanaohusika na mambo hayo. Tulipeleka ujumbe huo mmoja. Unaona? Sasa ni kwenda kuona yale ambayo tumekubali. Kwa hiyo tumekuwa hapa tunaangalia kwa mfano mimi na Mama Mikaela na binti wa mfalme wa Denmark tulikwenda Sebuleni. Tumekwenda kituo cha afya kile cha hospitali ya Sebuleni pale. Tumeangalia kwa mfano vifo vya kina mama, na pale wana taarifa iko ukutani. Kilichotufurahisha sisi wote ni kwamba toka Januari mwaka huu mpaka sasa mwezi Novemba hapajatokea kifo cha mwanamke hata mmoja. Maana ni taarifa wanayoiandika ukutani, sio kwamba ilitayarishwa kwa ajili yetu, kwa sababu wala hawakujua. Maana uamuzi kwamba tutafanya kutembelea wapi, tumefanya tulipofika hapa hapa tu. Na wala kwamba tunakwenda kutafuta tutazama kitu gani, hakuna. Yaani taarifa zote pale ziko ukutani. Kwa hiyo tumelitazama hilo ambalo kwa kweli imetuvutia. Tulipokuwepo pale tukaangalia hilo, tukaangalia lile la mahitaji kwa ajili ya kupanga uzazi, kwamba huduma hiyo inatolewa pale. Na wakati tulipokuwepo pale tulikwenda tulimkuta mama mmoja anawekewa si inaitwaje? Sio drip, kijiti.
Contraception, huh? Norplant.
Kima hata Kiswahili. Kipandikizi ndio jina lake ya Kiswahili. Maana sisi wengine tena na wake zetu mambo ya kuzaa tushaacha. Kwa hiyo
It might not work.
kwa hiyo tukahangaikie hata tulipokuwa tunapanga uzazi hatukuwa na hivyo vijiti hivi. Maana sasa inaitwa kipandikizi sio. Na mimi nimekuwa nashangaa hapa, kumbe ndio mambo hivi. Kwa hiyo tumeona pale, lakini bado amesema kwamba mahitaji ya huduma ile ni makubwa, bado hawajajenga uwezo wa kutosha kutosheleza mahitaji. Na sisi azimio lile la Nairobi linasema mahitaji yale yatoshelezwe, zero unmet needs of family planning, kwamba tumeona kwamba jitihada inafanyika lakini bado kazi ipo ya kuendelea kufanya. Unaona? Tuliuliza swali pale kuhusu ukatili wa kijinsia. Na mimi nilimuuliza waziri wa afya wa Zanzibar, kama ya vipi hapa wanaume wa Zanzibar hawapigi wanawake? Akasema wapo wanaopiga, lakini na wanawake pia wanapiga. Yes. Kwa hiyo hayo tumeyatazama. Lakini kwa mfano kitu kimoja ambacho ni kwa mfano vitendo vya ukatili kwa wasichana na wanawake ambako huku havipo Zanzibar, lakini bara vipo, kwa mfano vya ukeketaji. Ni makabila ya ukoo wa Masai, wa Kuria, wanakeketa kabisa. Jitihada kubwa inafanyika kule, Hatua zinaendelea kupatikana lakini bado haijapatikana. Kwa hiyo tumeangalia mambo mbalimbali, lakini mmemsikia yule binti wa kutoka Gambia alivyoeleza kwamba msichana kuolewa kwa miaka 10, yani ana mimba, ule ni ukatili wa kijinsia. Na ndio maana nasema hilo lidume gani jamani? Wanawake wote waliokuwepo hapo hawana waume, unakwenda kweli kushughulika na mtoto wa miaka 10, wa miaka 11? Unaona, maana anaeleza yeye ameolewa akiwa na umri wa miaka 13. Nadhani kashindikana, akaja kuolewa tena na miaka 15. Yani yote ni vitu kama. Kwa hiyo kwa ujumla ndio ambayo mambo tunayo kwa kweli tunayo yaangalia. Hasa jitihada kiasi gani nchi zimefanikiwa. Maana yako maazimio 12, lakini kati ya hayo kwa kweli makubwa matatu haya ndio tunayo yaangalia. Lakini katika yote hayo maana yake kuna haja ya kuboresha huduma za uzazi, kuna haja ya kuboresha huduma za afya, kuna haja ya kuboresha masuala mbalimbali yanayohusu afya ya uzazi na kuangalia afya ya kina mama. Hasa hayo ndio mambo yenyewe ya msingi. Na hata unaona hata rais alipo katika hotuba yake ameeleza jitihada gani zinazofanyika katika maeneo hayo ambayo ndio hasa shughuli kubwa ambayo tume yetu imefanya. Tumetoa taarifa yetu ya kwanza, tumetoa hii ya pili imetoka. Sasa tunaingia kwenye hatua yetu ya tatu, awamu yetu ya tatu na ya mwisho. Tutatoa taarifa eti kama aliyetupa kazi ataridhika nayo, basi na sisi tunafunga kazi tufanye shughuli nyingine. Asanteni sana.